Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo inaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Kajala Masanja bana kumshusha kichambo mzee mzima Harmonize CEO kutoka Konde Music Worldwide pamoja na baby mama wake. Hapa namzungumzia mwanadada Poshyqueen. Hii ni baada ya kusambaa kwa taarifa ambazo imeonekana kwamba bwana mkubwa Harmonize pamoja na baby mama wake Poshyqueen wakimcheka mwanadada Kajala Masanja. Hii ni kutokana na video clip pamoja na picha zikimuonesha mwanadada Kajala Masanja bana akizungumza kusema kwamba anatamani kuwa na mwanaume, kwa maana kwamba anatamani awe na mume wake ili aweze kumpikia, lakini amekosa bahati, kwa maana kwamba hana bahati ya kupata wanaume wa maana. Kila mwanaume ambaye anakuwa naye basi anakuja tu kwa lengo fulani afu baadaye ana sign out. Kwa hiyo ameamua tu bora hivi sasa apumzike, lakini anatamani sana kuwa na mwanaume wake ampikie bwana. Ni kauli ambayo kiukweli imewashangaza watu wengi sana, lakini pia imehuzunisha baadhi ya mashabiki ambao wanafuatilia maisha ya mwanadada Kajala Masanja bana juu hiki ambacho amekizungumza. Sasa on other side, kwa upande mkubwa Harmonize pamoja na baby mama yake, hapa namzungumzia Poshyqueen bana, imeonekana kwamba wamekuwa wamepost video clip nao pia ikionyesha kama vile wakiwa wakimcheka mwanadada Kajala Masanja, kuonekana kwamba kama vile hataweza kupata mwanaume na kumwambia kwamba kama umekosa mwanaume wa maana, sidhani kama utapata mwanaume wa maana, kwa sababu hivi sasa umri umeshakwenda, ni ngumu sana kumpata mwanaume wa maana kipindi hicho. Sasa kwa kauli hiyo ambayo alizungumza CEO kutoka Konde Music Worldwide bwana mkubwa Harmonize pamoja na baby mama wake, hapa namzungumzia Poshyqueen, imeonekana kwamba kama vile kikwazo vinachukizwa kwa mwanadada Kajala Masanja mpaka kufikia hatua bana kuanza naye pia kumjibu na kumshushia kichambo yeye pamoja na mpenzi wake Poshyqueen kwa hiki ambacho kimeonekana kwamba kama vile wamemkejeli na kumdhihaki hivi kupitia kwenye mtandao wao wa Instagram bana, upande wa Insta story. Kumbuka kwamba Harmonize bana na bibie Kajala Masanja walishakuwa na mahusiano kipindi fulani hivi, tukaona Kajala Masanja aligombana na Harmonize mpaka baadaye akaja akarudiana. Sababu kubwa ilikuwa Harmonize kumtaka mtoto wake Kajala Masanja. Baadaye tukaja kuona Kajala alimsamehe Harmonize, wakaendelea maisha yao. Kweli ni kwamba ilikuwa ni couple fulani hivi ambayo imekuwa ikitrend sana kwa mtandao wa kijamii, kila mtu amekuwa akipendezwa nayo kipindi hicho wakati wapo kwenye mahusiano, lakini tokea wameachana bwana, amekuwa ni watu ambao wakirushana sana maneno kwenye mitandao ya kijamii, na tuliona ndugu yetu Harmonize CEO wa Konde Music Worldwide bana aliachia ngoma siku za hivi karibuni yeye na ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy, ilionekana kwamba alimtaja Kajala Masanja kama ex wake kwenye hii nyimbo na kusema kwamba hataweza kufikiria tena kurudiana naye kwa sababu mengi ambayo amemfanyia ni makubwa, kwa maana kwamba ilionekana kwamba Kajala Masanja alirudi kwa bwana mkubwa Harmonize lengo na nia kumtapeli na kumfilisi hela, na ndio maana tokea Kajala Masanja awepo kwa bwana mkubwa Harmonize tukaja kuona Harmonize aliyumba sana kiuchumi baada ya mwanadada huyo bana kuondoka, ndo kabisa aliyumba kweli kweli mpaka kufikia hatua baadhi ya wasanii walimkimbia kwa record label yake. Lakini pia ukweli ni kwamba Konde Music Worldwide bana, record label bwana mkubwa Harmonize nayo pia iliyumba kweli kweli mpaka hivi sasa bana Harmonize bado hajawa stable. Ni kitu ambacho kiukweli Harmonize huenda labda alichukiza sana na kitendo ambacho alikifanya mwanadada Kajala Masanja, ndio maana amekuwa hivi sasa akimrushia sana maneno ya kumdhihaki, akimrushia maneno kuonekana kwamba labda ana shida, ana dhiki, mpaka kufikia hatua kumfilisi pesa zote ndugu yetu Harmonize kuanza na moja. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya hizi vuta nikuvute bana kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Nadhani kwamba kama ni mfuatiliaji wa maisha ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja, basi utaninukuu hiki ambacho nimekizungumza kutokana na haya ambayo amekuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu amekuwa akimzungumzia mwenzie vibaya, kwa maana kwamba Harmonize akimzungumzia vibaya mwanadada Kajala Masanja kusema kwamba alikuwa naye kwa ajili ya maslahi, lakini kwa upande wa Kajala Masanja naye amekuwa akimzungumzia vibaya ndugu yetu Harmonize kusema kwamba wakati yuko na Harmonize bana alimdhalilisha pakubwa sana, kwa maana kwamba kumtaka mtoto wake pamoja na yeye mwenyewe ni kitu ambacho kiukweli cha udhalilishaji, na ndio maana aliamua kwenda kulipa kisasi kwa ndugu yetu Harmonize. Lakini pia Kajala aliweka wazi kusema kwamba wakati yuko na mahusiano na ndugu yetu Harmonize bana, Harmonize alishawahi kumgombanisha Kajala Masanja na mzee mzima Diamond CEO wa Wasafi, kwa maana kwamba Harmonize bana sio mtu mzuri. Ni kauli ambazo alishawahi kuzungumza mwanadada Kajala Masanja. Yote hii kutengeneza mazingira ya kila mtu kuona haya ambayo amekuwa akiyafanya mwenzie sio mambo mazuri, kwa maana kwamba yale ambayo amekuwa akiyafanya Harmonize kwa Kajala Masanja, inaonekana kwamba Kajala Masanja ameona kwamba sio vizuri. Lakini kwa upande kwa bwana mkubwa Harmonize naye pia yale ambayo amekuwa Kajala Masanja akimfanya Harmonize naye pia imeonekana kwamba sio mazuri, ndio maana amekuwa akianika kwenye mitandao ya kijamii kila mtu ajue yale ambayo amekuwa akiyafanya mwanadada Kajala Masanja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikileta sintofahamu kwa mitandao ya kijamii, kila mtu akizungumza kusema kwamba huenda kalaba wale hawa bana bado wanapendana, kwa amekuwa watu wakirushana maneno, lengo na nia wanataka warudiane, kwa sababu hata juzi kati hivi kumekuwa kukisambaa kwa taarifa zikimuonesha ndugu yetu Harmonize akichora tattoo.
Ya mtoto kwenye mgongo wake, ikimaanisha kwamba bado anamsapoti bibi Kajala Masanja kwa mtoto wake Paula kuzaa ule mtoto, ndio maana aliamua kumchora mjukuu wake bana kwenye mgongo wake. Ni kauli ambazo amekuwa akizungumza baadhi ya mashabiki baada ya hizi vuta ni kuvuta, wakiamini kwamba huenda kalaba Harmonize na ndugu yetu mwanadada Kajala wanataka kurudiana bwana, kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kutrend kwa mtandao wa kijamii. Huenda kalaba Harmonize yuko na Poshyqueen kwa muda tu, wakiachana huenda akarudiana na mwanadada Kajala Masanja. Sasa kwa hiki ambacho kimeibuka siku ya jana, baadhi ya watu wamezungumza kusema kwamba sidhani kama anaweza karudiana kwa sababu wameendelea kurushiana maneno kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba kama vile wamekuwa wakifuatiliana, kwa kwamba baada ya video clip ikimuonyesha ndugu yetu Harmonize na baby mama wake Poshyqueen wakimzungumzia mwanadada Kajala kusema kwamba umri umeenda, hataweza kupata mwanaume kwa umri huo, kitu ambacho amemjibu Kajala Harmonize kusema kwamba hata wewe pia umri umeenda, umekuwa umejing'ang'aniza kwenye mahusiano ambayo hayaeleweki, kwa kwamba Poshyqueen haeleweki kwamba ni mzee au haeleweki kama ni kijana, kwa sababu kuna baadhi ya picha zinamuonesha kwamba kama vile umri umeenda. Kuna baadhi ya picha inaonekana kwamba kutokana na hayo makeup ambayo amekuwa akiyafanya anaonekana kuwa ni wa umri wake mdogo, lakini pia umepumbazwa na hayo masajali ya umbo, ndio hayo ambayo amekufanya uendelee kunyonywa na utaendelea kunyonywa mpaka siku zote kwenye maisha yako, kwa maana kwamba nilimbukeni wa mapenzi. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Kajala Masanja akimwambia ndugu zetu mzee mzima Harmonize kwa hiki ambacho amekuwa akikizungumza yeye na baby girl wake. Hapa anamzungumzia bibi Poshyqueen akimcheka mwanadada Kajala Masanja kusema kwamba umri umekwenda, na Kajala naye inaonekana kwamba amerudisha jibu kumwambia Harmonize kwamba ataendelea kunyonywa sana kwa sababu nilimbukeni wa mapenzi, kwa maana kwamba amekuwa akipumbazwa na hayo mashepu bandia ambayo amekuwa akiyaweka wanawake bwana, kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii baada ya hizi vuta nikuvute kati ya mzee mzima Harmonize sio kutoka Konde Music Worldwide akimcheka mwanadada Kajala Masanja na Kajala Masanja bana kumrejeshia kichambo mwana mkubwa Harmonize pamoja na baby girl wake. Hapa anamzungumzia mwanadada Poshyqueen bana, kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya hizi vuta nikuvute. Unadhani kwamba hizi vuta nikuvute zinasababishwa na kitu gani? Unahisi kwamba kuna ukweli wowote Harmonize anamhitaji bado mwanadada Kajala Masanja kurudi katika maisha yake, au unadhani kwamba Kajala Masanja naye pia amekuwa akimhitaji Harmonize ili aweze kurudi kwenye maisha yake? Hem, drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Kajala Masanja na mzee mzima Harmonize wanaweza karudiana juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea kwa mitandao ya kijamii kuanza kurushiana maneno kwa vitu ambavyo havieleweki. Ukidrop ya comment hapo chini tutakutana next video. I hope mmeenjoy na tufikia fahamu ya kwamba mwisho hii update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali ambazo kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo mpaka kufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive porter from Bio Media. Fahamu ya kwamba Bio Media ni kituo chako bora kwa ajili ya kupatia updates zote za mastaa ambao unawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo endelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Baki nasi for more information. Ciao.